Hapa sipo kujadili Slaa alikosea au hakukosea. Hapa nipo kujadili umri wa Dr. Slaa na kwamba nionavyo kwa umri wake, in case akafariki. Mfano, kosa lile analoshtakiwa nalo ni la kusambaza taarifa za uongo. Kweli kusambaza taarifa za uongo kufike mahala kumwadhibu mtu au kumweka mtu kwenye eneo linaloweza kupelekea akafariki? Ni uongo huu huu ambao wanaonaga karibia wanadamu wote duniani ni waongo, kwa sababu humu kwenye simu, kwa madereva na kwenye ndoa, kwenye biashara, wanaonaga ni kama kila mahali, hususan Afrika, kwenye nchi zetu kama Tanzania, ni karibu pana uongo kila mara, miujiza ya uongo, shuhuda za uongo, taarifa nyingi za uongo. Ama uongo huu wenyewe unaweza kuwa na madhara kiasi gani? Lakini zaidi ya hayo, watu mlioko kwenye mifumo ya kisiasa, kuna wakati mwingine huwa mnatuhumiana mambo mazito makubwa ambayo mimi nikikaa chini nikifikiri huwa naonaga mbona jambo hili la sasa la Slaa linaweza iwe pengine kasema uongo kweli, kasema uongo kweli. Naonaga mbona ni kama ni dogo kuliko mituhuma mingine inakuwa ni mizito kweli kweli. Si tu anatuhumiwa mtu wa pembeni, anatuhumiwa pengine ni rais, anasemwa ni rais, inakuwa mizito. Lakini mnaokuwa kwenye mamlaka mnacheza fair, mnafumba macho, mnasiba masikio, naendelea mbele. Nia yangu hapa ni Dr. Slaa kwa umri wake, itokee amefariki kwa umri wake ule, tufanye alichofanya pengine ni kosa la uongo. Tukifika mahala mtu akafariki kwa kuwekwa katika sehemu inayoweza ikawa ndo imechochea kufariki kwake, kosa likawa ni uongo, mnaoweza mkawa mmeshiriki kwa namna yoyote kumfanya awe hapo, amini nawaambieni, mtaishi katika hukumu na maumivu ya mioyo yenu, huenda mpaka mwisho wa maisha yenu. Tahadhari, hiki nachokifanya hapa sijatumwa na Dr. Slaa wala mawakili wake, wala sina mawasiliano na mtu yoyote aliye karibu na Dr. Slaa. Nafanya hiki kwa sababu ni juacho kwa mujibu wa vitabu vya Mungu, kwa mujibu wa Biblia, mchungaji ama mtu wa Mungu inatakiwa awe kiunganishi, mpatanishi wa jamii. Katika Mathayo 5 mstari wa 9 imeandikwa kusema, heri wapatanishi, maana hao wataitwa au watakuwa wana wa Mungu. Na nimepata nguvu ya kufanya hivi baada ya kuona pia hata mawakili wake kina Madeleka Wakiona pengine njia ya busara inaweza ikafanya kazi zaidi. Kidogo msikilize Madeleka hapa na
Vyovyote vile itakavyokuwa, sisi tutatumia maridhiano ikibidi, na ninamuomba Mheshimiwa Wasira tutakapomfuata kwa ajili ya maridhiano yoyote yale atufungulie milango, kwa sababu tuko tayari. Hii nchi ni yetu wote, na itakuwa uhuru wetu utakuwa una maana sana kama Watanzania wenzetu wote watakuwa huru na wataishi kwa furaha. Ninaamini kabisa kwamba pamoja na kwamba njia za kisheria zitashindikana, maridhiano hayawezi kushindwa, kwa sababu kuna 4R. Kumbuke 4R huwa zinatumika kwenye mazingira kama haya. Naamini tutayatumia vizuri mazingira hayo ya 4R ambayo yamewekwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Bila shaka umemsikia hiki alichoongea Madeleka hapa, na kwamba anaona njia pekee ya kuweza kuleta ama kumnasua Slaa ni maridhiano. Mimi nimewahi kuongea na mmoja wa wakili mwandamizi na watu mbalimbali wa sheria. Niliwahi kuambia kwamba njia ambayo nahisi inaweza ikaileta jamii pamoja na jamii ikaenda kwenye ustawi wa kiwango cha juu sana kuliko njia hizi ambazo kila mmoja nahisi ndiyo salama. Niliwahi kumwambia kwamba njia pekee ni kutatua migogoro yetu, kutafuta suluhu za mambo nje ya mifumo ya kisheria.